Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Mambo vipi mdau wa Habari Kwanza? Asante kwa kuendelea kucomment na kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata habari kila ambapo zinatufikia. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo, bonyeza na hiyo kengele ili kila habari mpya inapowekwa uweze kuipata. Yes, na uweze kuisoma kwa ufasaha kabisa kutoka hapa hapa Habari Kwanza. Na ambayo tunayo leo hii inamhusu mkuu wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga, Mheshimiwa Zainab Abdallah, ambaye ni mke wa halali kabisa wa Abdul Mohammed, ambaye huyu ni manager wa timu ya Azam FC. Yes, bibie Zainab Abdallah, mheshimiwa huyu ameweza kuteka vichwa vya wengi ama ameweza kuteka masikio ya wengi kupitia mitandao ya kijamii kufuatia posti yake ambayo aliweka Instagram ya kumpongeza mume wake Abdul Mohammed kwa kuongeza mke wa pili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Zainab Abdallah aliweza kuandika kwamba asalamu alaikum, nichukue nafasi hii kumpongeza mume wangu Van Mohammed kwa kuongeza mke wa pili. Kwa kuwa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu, wazo la kufanya hivyo lilitoka kwangu. Kulingana na uzito wa majukumu yangu, na lazimika muda mwingi kuwa mbali na nyumbani, na hivyo mume wangu kukosa huduma za msingi. Akaendelea kuandika kwamba namshukuru kwa kunielewa na kulifanyia kazi ombi langu. Hatimaye nimempata mwenzangu Only Chibebi wa kusaidiana naye majukumu mazito ya ulezi wa mume. Akasema kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa riziki na uwezo, hivyo tunapaswa kutumia neema hizi na wengine. Mavazi ya mume wangu nimeandaa mwenyewe, ya Rabbi atupe stara inshallah. Akimaanisha kwamba mavazi ya bwana harusi katika siku ya harusi ambapo mume wake alimuoa mke wa pili aliandaa yeye mwenyewe Mheshimiwa Zainab Mohammed. Lakini akahitimisha kwa kusema sana, karibu sana kwenye familia Only Chibebi, nimekupokea kwa mikono miwili na inshallah Mwenyezi Mungu atupe masikilizano na tuishi na mume wetu kwa wema till jannah inshallah. Akahitimisha kwa vifungu hapa aya kutoka kwenye Qur'an takatifu, akasema kwamba baraka liyanlu lakuma wa baraka aliyakuma wa jama bayakuma fil khair. Sifahamu ana maana gani, lakini kwa wale ambao wanauelewa na vifungu hivi kutoka kwenye Qur'an wanaweza kuweka comment hapo chini kwamba maneno haya yamemaanisha nini. Lakini hayo ni kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdallah, ambaye bwana ameweza kuteka vichwa vya habari ama ameweza kuteka hisia za wengi kufuatia kitendo chake cha kumpongeza mume wake kuoa mke wa pili. Lakini kwenye comment section sasa watu mbalimbali waliweza kuandika ya moyoni, akiwepo Honorable Hassan Kisabia ambaye amesema Allah azidi kukupa moyo huo na hakika utaiona pepo kwa imani yako ilivyothabiti. Hiyo ni sawa na jihadi kwako, kwani wanawake wengi hushindwa katika jambo hili. Yes, lakini pia Madaha _52 yeye amecomment akasema dini yetu inaruhusu mume kuoa mke wa pili, lakini hapana katika hili. Umechemka dada yangu, akionekana kwamba kutokubaliana na yeye. Lakini pia Lily _Lilies yeye akasema bwana yanahitaji moyo, huku Abdul Suleiman akisema hongera mheshimiwa, kuanzia leo na kuita mfano wa kuigwa. Yes, na wewe pia unaweza kuweka comment yako hapo chini. Unadhani wewe ungekuwa mheshimiwa, ungeweza kuruhusu mume wako amuoe mke mwingine kwa kuwa umetingwa na majukumu ambayo anashindwa kumlea mpenzi wako? Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe Habari Kwanza. Hii ni Habari Kwanza, habari kwa wakati.